Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Kuta watu 30 wana barakoa, wengine hawana barakoa, wanakwambia ipo kwenye begi, ipo kwenye nini. Kwa hiyo bado elimu ya kuambia wananchi umuhimu wa kuvaa barakoa, umuhimu wa kujikinga na kujihadhari na gonjwa hili, ni lazima elimu izidi kutolewa basi. Lakini kwa sababu leo nimekuja kusikiliza hapa na maelekezo nishawaambia vyombo vyangu vya ulinzi na usalama, najua hili watalitekeleza, watalisimamia. Najua habari hii itatoka kama bana, ukienda Igumbilo huwezi kusafiri bila kuvaa barakoa. Kwa hiyo hata wenye mashirika haya, wamiliki wa mabasi sasa hivi wataambiwa bana, huwezi kupita pale sasa hivi Igumbilo kama wewe dereva, kondakta na abiria wetu bila kuvaa barakoa. Kwa hili tutalisimamia kwa nguvu zote, na haya masuala ya kuweka tanki kwenye mageti yetu hayo leo asubuhi nitasimamia. Kwa hiyo nadhani ikifika leo bai mchana masuala yote ya maji yatakuwa vizuri hapa kwenye stendi ya Igumbilo. Narudi tena baada ya lisali moja,
Sawa sawa, tutakuwa tumevaa wote,
niwakute wote mmevaa barakoa.
tutakuwa tumevaa wote.
Yaani hii kwa faida yetu kina mama zangu, msidharau maelekezo ya serikali, myatii, utii wa sheria bila shuruti.
Sawa sawa,
Sawa bana?
ndio
Sisi tunapenda sana mfanye biashara, mjipatie kipato, sawa, lakini lazima wakati huu mzingatie masharti yote ya serikali na wataalamu wetu wa afya.
sawa sawa sawa
Sawa bana? Haya bana, mvae barakoa jamani.
sawa
Wasifanye biashara sijui watasemaje. Wasimamie mwenyekiti. Wewe ndio mwenyekiti wa mtaa wako, simamia hawa watu wasifanye biashara bila barakoa. Sawa? Wavae barakoa waendelee na biashara zao. Sawa? Hebu wasimamie wote hao kina mama wote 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 wasimamie wao. Sana mfanye biashara, mjipatie kipato, sawa, lakini lazima wakati huu mzingatie masharti yote ya serikali.
sawa sawa.